Yule pale anaolewa. Twende baba, twende, twende. Anaolewa. Anaolewa yule pale anaolewa. Waonyesha anaolewa. Jamani, Hamisa anaolewa. Anaolewa yule pale. Mungu Baba. Mungu Baba, Hamisa, nenda katulie kwenye ndoa yako. Katulie kwenye ndoa yako Hamisa. Katulie kwenye ndoa yako Hamisa. Katulie kwenye ndoa yako Hamisa. Kamtunze Aziz Ki yule pale. Mungu Baba, anaolewa Hamisa yule pale. Anaolewa yule pale. Dereva yule pale Hamisa anaolewa. Umemwona Hamisa anaolewa. Anaolewa. Anaolewa yule pale. Yule pale.
Anaolewa.
Yule pale anaolewa. Hamisa anaolewa. Anaolewa. Kashaolewa. Kashaolewa.
Bango kubwa sana limewekwa kwa ajili ya kuonyesha namna ambavyo harusi kubwa inaenda kutokea hapa nchini Tanzania, na shughuli ina watu, si ndio?
Kabisa.
Na watu ndo sisi. Tumeona namna ambavyo Hamisa Mobetto anataka kuusimamisha mji wa Dar es Salaam.
Huu mwaka umeanza vizuri sana. Yaani huu mwaka tumekuwa blessed kinoma noma. Ukiangalia
Yani kuna namna unajihisi mpweke kwa sababu wenzako wanaolewa.
wanaoa. Wewe uko wapi? Sasa moja kati ya kitu ambacho nimekipenda kwenye hichi ambacho kinaendelea sasa hivi, watu kutangaza tu ndoa. Kwanza ndoa ni jambo la baraka sana, na ndugu zetu Waislamu wanasema kwamba ukishakuwa umeingia kwenye maisha ya ndoa tayari umetimiza nusu ya dini nzima ya Kiislamu. Sasa hili neno ni kama limekaa kwa ukubwa sana. Ukiangalia kwa namna ambavyo sasa hivi wasanii wetu wengi wamekuwa inspired na hao wenzao ambao tayari wenyewe wameshaingia kwenye maisha ya ndoa. Ukiangalia msanii kama Juma Jux, siku za hivi karibuni amefunga ndoa na mwanadada Priscilla kutoka nchini Nigeria, na this time around nyota wa mpira wa miguu namzungumzia Aziz Ki ambaye anakichapa kwenye timu ya Dar es Salaam Young Africans, naye pia ametangaza ndoa na mwanadada Hamisa Mobetto, moja kati ya mwanadada maarufu sana nchini Tanzania,
Mtamu, Mwijaku ashakwambia ni mtamu. Sasa sijui alimuonja wapi yani.
na uzuri wake haujawahi kuisha.
Sijui anatumia nini. Yani kuna watu toka unazaliwa unawaona wako vile vile tu, yani wanapendeza. Na nikwambie tu bana, unajua Hamisa amesha date na watu maarufu.
Tunaweza tukasema A-list ya masuperstar Africa, tuweke hivyo.
Tuachie hapo kwa sababu kuna mmoja huko huko Nigeria akimenuka.
Hatari.
Fanya masiala. Sawa, bango umeliona lakini.
Bango nimeliona na kipindi nakuja ofisini, nikaa napita maeneo fulani hivi, ukiwa unatoka hii barabara ya kama unatoka Morocco kuja hivi, lazima utakutana na mabango bana ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto.
Hii imekuwa ni moja kati ya story kubwa sana, lakini pia event watu wamekuwa wakisubiri kwa hamu sana, ambapo ukiangalia Hamisa Mobetto ana ushawishi mkubwa sana Tanzania, lakini pia amekuwa ana fan base kubwa sana. Lakini pia ukiwa unamzungumzia Aziz Ki kwa wataalamu wa soka au mashabiki wa soka, naye amejizolea umaarufu mkubwa sana kulingana na the way ambavyo anafanya kitu kizuri kwenye mpira. Lakini pia mashabiki siku zote, ukishakuwa na mashabiki wengi it means kwamba wanakufuatilia kwa karibu sana. Sasa the way ambavyo the first time tumeona zile video wako Dubai, wana roll up nini, wana enjoy, watu wengine wakajua tu labda huenda ni kiki za mitandao, kwa sababu hata kipindi kile pia tulionaga Aziz Ki na Hamisa Mobetto wako uwanjani, wanacheza mpira fulani kimahaba, hata lile tukajua tu kama matangazo kutengeneza attention.
Tuliona kama matangazo tukasema mbona kama wanatutania hawa.
Lakini jambo limekuwa serious sana, limekuwa serious sana, na tumeona pia baadhi ya masuperstar kutoka hapa Tanzania wamekuwa ni kama wapo invited. Jana pia nimeona kupitia ukurasa wa Juma Lokole ameshare screenshot, amealikwa na Aziz Ki kwamba Aziz Ki anatamani Juma Lokole awepo kwenye harusi yake, kwenye harusi ya ndoa yake. Lakini pia tumeona baadhi ya watu wamekuwa wakionyeshwa kuvutia na hichi.
Hapo umesemaje? Harusi ya nini? Harusi ya nini? Harusi ya ndoa yake.
Tuendelee, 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 tuendelee.
Sawa bana. Na moja kati ya vitu ambavyo watazamaji wanatakiwa kufahamu ni kwamba Hamisa anaolewa na mtu ambaye ana jina, lakini pia
Kabisa.
muoaji pia anamuoa mwanamke ambaye Ana jina.
Kabisa.
Ni ndoa ambayo isije katushangaza kidogo, kwa sababu ndoa ambayo imenishangaza mimi ni ya Jux pamoja na Priscilla.
Imekushangaza vipi tena kakangu?
Ilichonishangaza ni kuja kujua kwamba kumbe ni ndoa ya kiserikali bwana. Sasa au hujui, jana hiyo ndio imepigwa ramada pale, ilikuwa ni ndoa ya kiserikali, wameandika makaratasi na vitu kama hivyo.
Mpya hizo.
Sasa ikanishangaza kidogo, ikanishtua, why? Kwa nini Jux anaamua kuoa ndoa ya kiserikali na huyu binti? Nikakaa nikaona huyu ni mtoto wa Kikristo, huyu ni wa Kiislamu. Nikaona basi mapenzi yana nguvu kuliko dini, eh?
Lakini kitu kingine pia ambacho kinaweza kaa kinachangia mpaka wakafikia huko, tushaona ndoa nyingi sana, mtoto wa Kiislamu na akikutana na mtoto wa Kikristo, ndoa waga ni ndoa za kawaida. Lakini huenda kitu ambacho pia kimechangia mpaka wamefunga ndoa ya kiserikali, huyu mwanadada Priscilla, hii sio ndoa yake ya kwanza.
Ashafunga eh?
Kashafunga ndoa.
Ala.
Kwa hiyo hii sio ndoa yake ya kwanza.
Kwa hiyo sio mpya hiyo, nilikuwa sina hiyo kodi ese, eh?
Hii sio ndoa yake ya kwanza. Kwa hiyo huenda hicho ni moja kati ya kitu ambacho kimechangia pia mpaka wakaridhiana bana, kwa muda huu sasa nafikiri tufanye hichi kitu kinaweza kaa kizuri zaidi.
Okay. Okay.
Watu wengi wamempa compliment nyingi sana Juma Jux, lakini pia ukiangalia kwenye tukio la ndoa yake siku ile tuliona mshikiji mpaka alitoa machozi. It means kwamba
Hakuna kwenye machozi hapo watu wanajiuliza meneja analia msanii wake kuoa. Kwa nini? Mwijaku anauliza kuna nini?
Lakini ashaeleza kabisa Swagidadi kwamba ni moment ambayo kimsingi aliifurahia, lakini siku zote ukiangalia vinapokuwa vinatokea vitu ambavyo huenda ni unexpected, wazungu wanasema hivyo, kimsingi vinakuwa vina release emotion tofauti tofauti, yani hisia ambazo unakuwa nazo labda kwa muda huo, kimsingi hata ukiwa kwenye umati wa watu wewe mwenyewe unakuwa uamini.
Kwamba asa wewe
Kwa sababu ukiangalia Jux, baada ya kufunga ndoa tu pale tumeona tayari ameshawekewa ubani kila kitu na nini, mambo yakawa mazuri. Tukaona ukiangalia jopo la wasanii lipo pale kumsupport, akiwemo Diamond Platnumz, Marioo na wengine wengi sana. Sasa the watu walivyokuwa wanafurahia, wanaenjoy kwa pamoja, wamejumuika kuhakikisha kwamba jambo linaenda vizuri, na yeye ni ndoa yake ya kwanza. Akafurahi, machozi yakatoka ya furaha au vipi?
Okay, sawa. Hapo nilikuwa najiuliza Hamisa kuweka mabango ya ndoa yake na Aziz Ki sehemu tofauti tofauti za jiji la Dar es Salaam ina ulazima wowote ya kuwataarifu watu kwamba anaolewa, au ilikuwa inatosha tu tubaki tunafahamu hivi, au kwa sababu wanasema vitu vikubwa huwa vinaenda na watu wakubwa?
Hili jambo ukiliangalia katika muktadha wa sehemu mbili, inaweza kaa pia ni tangazo kama wanavyosema watu wengine, au inaweza kaa tangazo inaweza kaa tangazo limeungana na ndoa pia, kwa sababu inaweza kaa ni sehemu ya ndoa, lakini pia hapo hapo kinafanyika kitu kingine ambao ni project pia, maybe wata promote brand fulani, kwa sababu maisha ya mastaa unayajua ndugu yangu.
Kwamba sio ndoa tena, ni tangazo. Okay.
Kama kilichofanyika kwa Jux ilikuwa ni sherehe za shamla shamla, lakini hapo hapo pia imetokea wimbo ambao kwenye matukio yale yote imejumuishwa kama visual ya video.
Kaachia wimbo, yeah. Yeah, sure. Yeah.
Lakini pia tumeona kwa baadhi ya matukio mengi sana shai kutokea vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye hili pia tuwe makini, huenda wana promote ndoa, lakini pia kuna kitu ambacho huenda wanatafuta attention ili ndoa ikija kutokea basi kuna kitu kingine watakirelease katika muktadha huo.
Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya warembo ambaye ni tarehe 10 na ni kesho.
Kesho tarehe 15.
Tarehe 15 anaenda ku hiyo ni ndoa, ni pete, si ndio? Masuala ya sherehe ya pete na mambo mengine yataendelea pale. Na moja kati ya vitu ambavyo vimewafurahisha watu wengi ni kumuona Hamisa ana furaha. Hivi kibongobongo hapa ukimtoa Lulu, Elizabeth Michael, ya mwingine nani kafunga ndoa?
That's true.
Star.
Star kike. Kwa kweli hapana.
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 Kwa hiyo Hamisa tumpe maua yake.
Tumpe maua yake tena mengi sana.
Ni jambo kubwa sana, si ndio?
Lakini moja kati ya kitu ambacho pia watu walikuwa huenda wanatarajia katika miaka ya miwili kama iliyopita, watu walikuwa wanatarajia huenda Chibaba na Chimama wataoana.
Da, wale hapana.
Watu walikuwa wanatarajia ndugu yangu, kipindi kile mambo ya Chibaba na Chimama yamewaka moto, watu wakawa excited sana. Lakini pia kwa nini pagumu gumu uko wapi pale?
Pale pagumu sana, pale pagumu sana. Ugumu upo kwa Whozu.
Whozu bado ana safari ndefu sana. Kwanza sasa hizi unamuona kashajitoa kwenye too much money. Yaani bado ana safari ndefu sana. Alafu bado ni kijana, umenielewa? Wema Sepetu kaumaliza mwendo. Ni kwenye swala la kukimbizana huku kamaliza. Kwa hiyo anatafuta mtu wa kutulia naye, umeshanielewa? Whozu bado ana spidi. Yaani Whozu bado ana vitu vingi vya kufanya, ana mambo mengi sana ya kufanya kuhusiana na maisha yake. Kwa hiyo bado ana kiki nyingi sana. Ukiitoa ya Wema Sepetu, bado ana vitu vingi sana vya kufanya. Kwa hiyo hiyo itoe.
Lakini mi nipende tu kuwapongeza wale wote wanandoa ambao, kwa sababu likija swala la ndoa, ndugu yangu, ni swala dogo, na ukiona mwenzako yupo kwenye maisha ya ndoa, basi unatakiwa muheshimu sana na umuombee baraka nyingi sana, kwa sababu kuna ups and down nyingi sana kwenye maisha ya ndoa. Lakini pia kama hivyo umeingia kwenye maisha ya ndoa tena kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea nje, unatamani kutoka, sasa ndio vile tena ushaingia kwenye maisha ya ndoa inakuwaje? So tuendelee kukaa kwa kusubiri, na tukio ni kesho tarehe 15. Ukipita pale kwenye ukurasa wa Instagram wa Hamisa Mobetto, yeye mwenyewe pia alidhihirisha hilo na kusema kwamba watu waendelee kukaa mkao wa kula. Na ukiangalia kwa namna ambavyo sasa hivi ameiteka audience ya Bongo, watu tukio moja tu, yani watu sasa leo hawajadili kabisa na Valentine Day. Watu wamedili tu na kuangalia yale mabango yaliyopo kule mtaani sasa hivi ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki, na Mwijaku naye amelivalia njuga hilo. Hatari.
Mwijaku msemaji. Sawa bwana, mtazamaji wa Bongo East, bango umeliona na video umeziona hapo. Kikubwa ni wewe kutuambia maoni yako kuhusiana na hiko ambacho tumekuwekea hapo, lakini pia usiache, tunakusisitiza usiache kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Bongo East. I go by the name JS, na nilikuwa na mwenzangu hapa, acha amalize mwenyewe.
Bana, mimi naitwa Bounce, kama alivyokuambia hapa JS, make sure una subscribe hapo, lakini pia una turn on notification ili story kama hizi pop zile latest. Bana, si hatuleti story zilizochacha hapa. Wasitize kabisa, si tunakupa story ambazo ni za moto, hata ukizisikiliza basi sehemu nyingine ukienda unakuta ni marudio tu. Yeah, tunaga pate tuna pate 1, tunakupa moja unapata umo umo kila kitu, au vipi? So make sure una drop comment yako pia hapo. Comment yako ni muhimu sana mwanafamilia wa Bongo East.